Msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uwamusho iliyofanyika kwa kanisa la ème CEPAC Chai na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele,
milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele,
Milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Tusome katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa 10 hadi wa 26. Yohana sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 26. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 2 hadi 7. Tunaruka mstari wa 13 hadi 23. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 2 hadi 7. Tunaruka mstari wa 13 hadi 23. Tena tunasoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 17 hadi 20. Waefeso sura ya 5 mstari wa 17 hadi 20. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 13. Timotheo, tafadhali, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 13. Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi 18. Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi 18. Yohana sura yake ya 3 mstari wa 10 hadi 13. Yohana sura ya 3 mstari wa 10 hadi 13. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 hadi 22. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 hadi 22. Tunamalizia Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 hadi 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 hadi 12. Karibu kwa wasomaji.
Tunasoma kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa 10 hadi 26. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo usema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura 1 mstari wa 2 hadi 7. Kisha tunaruka ku mstari wa 13 hadi 23. Biblia inasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urazi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. 13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapae ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amen.
Waefeso sura 5:17 hadi 20. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa saburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Tunasoma waraka wa Paulo wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 13. Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mto mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili, ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kuwa anaweza, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiwekewa amana kwake hata siku ile. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Amen.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura 6 mstari wake wa 15 hadi 18. Biblia inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomtelemkia Elisha, akamwomba Bwana akasema, wapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Amen.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 10 hadi 13. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamkukubali. Ikiwa nimewaambia maneno ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 22 mstari wa 21 hadi 22. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuchia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Amen.
Tunamalizia na kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:11 hadi 12. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Tuanzie 10. 10 nasema hivi. Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa 11 hadi 12. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ya haleluya. Yo haleluya. Tuamke. Tujaribu kujinyorosha basi. Tunaisha ikaa na kajua kanawaka, na tuliimba yawezekana na nguvu, tulikuja haraka na kabusingizi wanaweza kutukamata. Tujitikise kwanza. Tunyoroshe tu mikono, tukague mwili watu. Tuifanye hayo. Naweza simama hata kumiguu una chini una kidogo tu. Ya haleluya. Tukae chini. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa katika Kristo Bwana, kama ninavyosema, furahia wokovu wako na ufurahie kwa maana unamjua Mungu wako. Ah, haleluya. Usikie furaha wakati tunapoabudu, kwa maana baraka inatembea na furaha. Wakati unapitiwa na furaha, basi vingine vitakupitia. Hata uko mgonjwa, hata uko katika kilio, Jitulize na uelekeze moyo wako kwa Mungu ili Roho Mtakatifu akupe furaha hiyo. Hatulipoteza, hatunateswa, unaumizwa. Jirudi kwa Mungu ili tutembee pamoja sote. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo jioni tayari tumeisha soma maneno kutoka neno la Mungu, yaani Biblia. Tumesoma Yohana, tunasoma mara pili Yohana, tumesoma Waefeso mara pili, tumesoma Timotheo, tunasoma Wafalme, tunasoma Wakorinto, na haya yote yanatuelekeza mneno moja, kumjua Mungu. Na Ayubu tulimsoma, kumjua Mungu. Na ndio neno nataka kusema. Yesu alipokuwa pale kukisima kimojawapo ya visima ya Samaria, alikutana mwanamke akamwambia, nipe maji. Akasema, wewe Msamaria, wewe Myuda, una haki kabisa ya kuomba sisi wa Samaria maji? Yesu akamwambia, ungejua ni nani akuambiaye mupe maji, wewe ungemuomba maji naye angekupatia maji ya uzima. Ungejua nani anayekuomba maji, wewe ungemuomba maji. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Sikia watu wa Mungu, hatari tulio nayo, mambo tulio nayo ni kutukujua. Kutukujua. Ujinga unatufanya tusimjue Mungu, tusimuone Mungu. Lakini tungejua, huyu mwanamke angejua ni nani anayemuomba maji, hangebishana na yeye, hangemwambia wewe ni Myahudi, kwa nini unaniomba maji? Yesu alipomsogelea na kusema na yeye, wewe, anamwelezea kama ungejua karama ya Mungu na ni nani akuombaye maji, ungemuomba maji wewe, naye angekupatia maji iliyo hai. Bwana asifiwe sana. Naye akasema, Bwana, nipe hayo maji ili nisirudi hapa kuteka, kwa sababu alisikia neno, utapata maji iliyo hai ibubujikayo moyoni mwako. Akasema unipe hayo. Kupitia maneno haya nina yale nataka kusema, hebu nifuate. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kuambia katika ulimwengu wote unaangamia na kutukujua. Unaangamia na kutukujua Yesu ni nani. Unaangamia na kutukuelewa yale Mungu alitenda kwetu. Lakini ungejua, watu wangejua. Mimi nataka kuambia hivi, watu wangejua habari ya uzima wa milele na wangejua mbingu na kumjua sana mwana wa Adamu. Hao wapolitisia wote kama ndio banayala humu, na kama hatuna nafasi humu, tunaona biko wanapigania viti, matitre yao ni kitu bure. Kama wangejua kilicho ndani ya wokovu, kama wangefahamu, wangemtafuta Mungu sana, lakini hawajue.
Wanapigwa upofu. Yesu akasema ungejua karama ya Mungu na ni nani akuombaye maji, wewe ungemuomba maji. Ah, haleluya. Akasema nipe maji basi hayo, nisirudie kuteka tena hapa. Akamwambia ulete bwana yako. Akasema ndio, sina mume. Yesu akasema ndio, kweli hauna mume, maana huyu uliye naye ni wa sita na watano wanaisha kufa. Kwa hivyo unasema vema sina mume. Yesu kama anataka kusema neno anachokozaka mtu. Akamchokoza ili afike kwa kusudi lake. Akasema, Bwana, inaonekana wewe ni nabii, kwa maana inasema ya kama kutakuja Masia naye atakuwa kutufundisha yote, na ninyi Wayahudi mnasema twende abudu Yerusalemu, na hii kisima ni ya baba yetu Yakobo alitupatia. Sababu gani mnasema hivyo? Yesu akasema ndiyo, wokovu unatoka kwa Yahudi. Haleluya. Haleluya. Akawaelezea, sikia niwaambie, sikia mwanamke, wamwabuduo halisi tena hamutaabudu tena kwa mlima huu wala Yerusalemu, bali wamwabuduo watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa maana Mungu anataka watu kama hao wamwabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema ndio. Narudi kwa lile neno. Walisema Masihi atakuya na atatufundisha yote. Yesu akasema unayesema naye ndiye. Haleluya. Unayesema naye ndiye Masia. Akaacha mtungi wake akakimbia. Nina neno nataka kusema bali. Wamwabuduyo watamwabudu katika roho na kweli. Pale juu walisema mnaabudu msichokijua, bali sisi tunaabudu kile tukijuacho. Pale nataka kukuelezea hivi, wakumwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Nami nataka kuambia hivi, kuabudu kote kwenye hakuu katika roho na kweli hakuabudu Mungu aliye hai, kunaabudu miungu. Bali maabudu wataabudu katika roho na katika kweli. Acha nianze neno kweli. Bwana asifiwe sana. Yesu ndiyo kweli. Bali juu tulisoma, hauna kisima na kisima ni mbali, utatosha maji wapi? Akamwambia nitakupatia maji yaliyo hai. Kisima cha maji hayo yaliyo hai ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Ni Yesu mwenyewe ndio kisima cha maji yaliyo hai. Hayo maji yabubujikayo, haleluya, yatokao kwa Baba ni Roho Mtakatifu atakasaye, asafishaye. Ni neno la Mungu lililo hai, ambao ukilinywa, ukikunywa hayo hautapata kiu, kwa maana kisima kiko, chemichemi iko na maji ya uhai inashetuaka, unaishota kila siku. Wanaomkaribia Mungu wanashota hayo kila siku na wanakunywa maji iliyo hai. Haleluya. Ungejua ni nani akuombaye. Nataka kukaza ile neno kujua. Sikia watu wa Mungu, Biblia inasema watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa.
au kukosa kujua. Hakuna kitu kilicho na hasara katika imani nyingi kama kutokujua ukweli, kutokujua Yesu. Maana Yesu ndio ukweli ya Mungu, na wamwabudu atamwabudu katika kweli. Yaani Mkristo aliyeokoka atakuishi kweli na ataabudu katika kweli, na katika kuabudu katika hiyo ukweli Yesu pamoja na maji yaliyo hai ndani yake yatabubujika hata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Yo, haleluya. Kama ninasoma maneno haya inanibariki sana. Paulo aliona shauku ya Mungu ndani ya watu wake, jinsi anataka. Anasema nini? Anasema sisi tumepewa roho. Kwa ile sura ya Waefeso, tumepewa roho wa Mungu ambaye kwa neema tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Sikia watu wa Mungu, hakuna kitu cha upekee katika ulimwengu wa kiroho na wa kimwili kuliko mtu kuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni muujiza juu ya miujiza. Oh, haleluya. Ya haleluya. Kuwa mwana wa Mungu kwa neema juu ya neema, Mungu anatufanya kuwa wana wake, watoto wake katika Yesu Kristo. Tumefanyika katika Yesu. Mwa ile sura 2 na mstari wa 15 13 na kushuka, inasema tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. Bwana sasa, tumefanywa katika Kristo Yesu, tumezaliwa na Mungu katika Yesu ili sisi tuwe watoto wake, wana wake, wana wanaopendwa, wapendwao. Oh, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Si hayo tu, ndio anasema Paulo, niliposikia imani yenu na vile mnapenda watu wa Mungu na vile mnaishi siku zote, ninakuwa na hamu, ninawaombea ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima ya kumjua Mungu. Ah, haleluya. Ya haleluya. Awape ninyi roho ya hekima, roho ya maarifa, ili mupate kumjua Mungu na mjue yale aliyotenda kwenu. Sikia watu wa Mungu, kumjua Mungu ni uzima, ni uzima wa milele. Kumjua Mungu ni neno la ajabu katika wokovu wetu. Kwa neema iliyo katika Yesu, Paulo aliomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo afungue macho yenu ya kiroho, mupate kujua Mungu, mupate kujua kile Mungu alitenda kwenu kwa kumpatia ninyi, kuwapa ninyi Yesu Bwana, ili muzaliwe ndani yake, mjue na uweza wa utendaji wake, jinsi alitenda kwa sisi waaminio, mjue na makusudi yake yaliyo katika Kristo Yesu kwa ajili yenu. Ya haleluya, ya haleluya. Ametukirimia baraka zote, ametupa karama baraka zote za rohoni. Tumefanywa kwa wanawake.
Na sasa Roho wa Mungu, Mungu amewapa ninyi. Shangaa na wewe. Roho Mtakatifu ni mmoja katika utatu. Mungu kwa shauri lao anatupa sisi Roho akae ndani yetu, akae nasi, atembee nasi, ili Roho huyu atufungue macho ya kiroho tupate kuona uzuri wa Mungu na upendo wake. Ah, haleluya. Ya haleluya. Tena tupate kuona matendo anayotutendea. Mwandishi wa Korinto anasema tumepewa Roho ili tupate kujua yale Mungu ametutendea. Tujue Yesu jinsi Yesu Mungu alitutendea kutupa Yesu. Tena tujue yale mema yanayofichwa ndani ya mwana wake Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasema Roho ndiye atatufunulia. Nataka kuambia hivi, kumjua Mungu si kwa akili. Unaweza kusoma Biblia, maandiko, na kusoma sana na kutimu doktora zote za teolojia na unakuwa nazo, na yale yote yataikala mwakili, mufahamu tu, na kumbe rohoni mwako mukuvide, hamuna kitu. Lakini Roho akikujilia, ukijaa Roho, Roho wa Mungu atakufunulia yale yanayokuwa katika akili yenyewe ujue, ataikamata na kuiketisha ndani yako. Haleluya. Si hayo tu, atakufunza upya kwa ili upate kujua mapenzi ya Mungu. Unajua akili ya mwanadamu inaona vitu vya ulimwengu, na mambo ya kiroho, mambo ya kimungu iko katika ulimwengu wa rohoni. Ulimwengu wa rohoni. Ndio maana anasema ni nani ajuaye yaliyo ndani ya roho mwanadamu? Ni roho ya mwanadamu. Na ni nani ajuaye yaliyo katika roho ya Mungu? Yaliyo ndani ya Mungu ni nani? Ni roho wa Mungu. Sasa huyu roho wa Mungu tumepewa hai ili atufunulie yaliyo ndani ya Mungu tupate kuyajua. Yo, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya jina la Bwana lipewe sifa. Ili tupate kujua yale Mungu alitutendea. Eske hata ninasema mchana kutwa hatuwezi imaliza hata mwaka. Acha niseme, yeye ametupa Roho Mtakatifu ili tupate kujua siri ya Mungu, yaani Yesu. Haleluya. Paulo anasema katika Wakolosai, aseme haikujulikana tangu kuumbwa wa ulimwengu na manabii wote wakujua, lakini kwa kanisa lake, kwa maana yeye Yesu ndiyo kichwa cha kanisa na kanisa ni mwili wake. Sasa anatupa Roho, huyu Roho atufunulie Yesu ni nani. Anatufunulia kama Yesu ndiye mwana wa Mungu, mwana wa pekee. Oh, haleluya. Si hayo tu, huyu Roho anatufunulia uungu wa Yesu, anatufunulia uungu wake, anatufunulia yale yaliyo ndani ya Yesu, yaliyo ndani yake. Hatuwezi kuijua kwa akili zetu wala demarche yetu. Hapana, Roho Mtakatifu anatia vitu ndani yetu. Vitu gani? Anamimina kwanza upendo, kumpenda Mungu sana. Haleluya.
Mioyo yetu inampenda. Unasikia roho yako inampenda na inakuwa na hakika Yesu ni wangu na mimi ni wake. Afanyayo hayo ni nani? Ni Roho wa Mungu. Pamoja na hiyo, si hayo tu, Biblia inasema anachochea maombi ndani yetu ili tuombe, naye anatuombea na kutamka yale tusiyoweza kusema, na anaibeba mbele za Mungu. Anazungumza mambo yetu kwa Mungu Baba, kwa maana ni Roho wa Mungu, hakuna anayemzuia wala hakuna bariele. Haleluya! Yale yaliyo yako anayachukua na anaipeleka. Ya haleluya! Na anaipitisha katikati ya wamalaika na anaingiza kwa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Ya haleluya! Huyu Roho Mtakatifu ndani yetu anafanya nini? Huyu Roho Mtakatifu anakamata neno la Mungu lililo hai, neno la uzima, analileta kwetu, lilimo ndani ya Yesu Kristo, analileta katika hazina na analiweka kwetu. Wakati Roho huyu analijaza, Paulo anasema mjae neno la Mungu. Roho anamjazaka ndani yetu. Haleluya! Yo, haleluya! Yesu alijaa neno la Mungu na shetani hakupenya. Hivyo Roho wa Mungu anavyojaza waliookoka. Uwe haujue kusoma, uwe unajua kusoma, uwe mtoto, uwe mkubwa, uwe mama mzee, mwenyewe hawezi tena. Roho Mtakatifu atamjaza neno lake, neno la Mungu ndani ya moyo wake, na atashindana na waliosoma na hawatamshinda. Oh, haleluya! Roho alijaza Stefano neno la Mungu lilijaa Stefano. Biblia inasema nini? Wale maadui, watu wa madhehebu, wakashindana na Stefano, lakini hawakushinda hekima ya Mungu iliyo ndani ya Stefano na maarifa yake. Ni wanani walibishana na yeye? Wafarisayo na Wasadukayo, watu wa madhehebu waliojaa kujua. Lakini mbele ya Stefano aliyejaa Roho, wote walikuwa chini. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho anajazaka neno la Mungu ndani ya mwaminio. Hebu kubali kujazwa na Roho, kwa maana ndani ya Roho mna utajiri. Utajiri wa kanisa ni kujazwa na Roho. Haleluya. Utajiri wa Mkristo pekee ni kujazwa na Roho, kubatizwa na Roho na kujazwa na Roho. Unakuwa na hekima ya utofauti, unakuwa niseme na akili ya upekee kuliko walimu wako. Ndio mzee Ayubu anasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaposema maneno haya, ninawatakia kujua ya kama Paulo anaomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape roho ya hekima ili mupate kujua Yesu, mjue urefu wake na unene wake na kina yake, mjue mzuri. Roho Mtakatifu ndio atakujulisha Yesu vema. Utamjua ni nani kwako, na utajua kila alichotenda kwako. Haleluya. Ya haleluya. Na kila tamko alitamka juu yako utalisikia ni lako. Yesu alisema, sitawaita watumwa bali nitawaita marafiki. Roho atakuonyesha urafiki wako na Yesu jinsi ulivyo. Amena. Ya amena. Roho atakuonyesha mema na matendo Mungu anayoyatenda. Nataka kuambia hivi, haya yote tunayoyafanya, Roho wa Mungu ndiye anakamataka haya na kutufunulia ili tuone uzuri wa Yesu Kristo na ukuu wake na ubora wake katika kanisa lake. Haleluya. Na mamlaka yake na utendaji kazi wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndio anasema msilewe kwa mvinyo, maana ndani yake muna ukorofi, muna ufisadi, bali mjazwe Roho. Haleluya. Bali mjazwe Roho. Uwe na kiu na njaa ya kujazwa Roho. Uvipende sana. Penda kujazwa na Roho. Taka hayo, yatake sana, yatafute kwa bidii katika kuomba, katika kukesha, katika kusoma neno la Mungu. Yatafute sana katika ushirika wa ndugu, katika mikutano ya maombi, katika huduma za kiroho. Tafuta sana kujazwa na Roho. Ah, haleluya. Ya haleluya. Sikia watu wa Mungu, hatuwezi kufahamu valele ya wokovu wetu kama hatujazwi na Roho. Wakati tunajazwa na Roho, tutaona uzito jinsi tuko nao mbele za Mungu. Tutaona kumbe Mungu wangu alimfanyizia vya ajabu. Bwana asifiwe sana. Roho atakufunulia Yesu ni nani kwako kuliko haya ninayoyasema. Roho atakufunulia hayo. Si hayo tu, Roho atakufunulia mbingu. Mbingu. Ya. Haleluya. Mbingu. Atakufungua macho ya roho ya ndani, utaona mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya. Utaona paradiso. Watu wengi wanasema leo hakuna paradiso, ni uongo. Huyu ni mjinga, hafunguliwe macho haone, amo katika giza lake. Lakini waliookoka, waliozaliwa mara ya pili na Roho iko ndani yako, Roho anawafunuliaka mbingu. Ya haleluya. Ya haleluya. Wakati tulikuwa na Lembelembe, Lembelembe ameniambia jinsi siku moja alienda maono iko Kindu, Mungu anaenda kumwonyesha paradiso. Akaniambia iko butamu sana sana, akatamani kuingia ndani, lakini wapi. Siku moja tu tunazungumza na Mariamu. Mariamu anasema, nataka kuambia usiombake Mungu nionyeshe mbingu. Kwa sababu ukirudia unaona paradiso utasema labda tumelaaniwa kwa sababu ya utamu na uzuri. Akatuelezea siku moja Mungu anamuonyesha watoto wake na wengine watakatifu. Alipomwona mtoto wake akamtambua, sema mama, akataka kuruka akute watoto. Malaika wakamkamata. Alitaka kutupokonya, alitaka aende. Saa yako bado haijafika. Akarudia na jaa machozi. Ya haleluya. Sijui kama mlishasikia ushuhuda wa mzee Chishuki Bomani, mchungaji wa Funu Nuru, jinsi alivyokuwa huko India.
Na kumbe akazimia. Roho wa Mungu akamchukua, akaenda muonyesha paradiso, akamwonyesha na nyumba yake, akamwonyesha na hali yake. Walipomwambia rudia, akakataa. Asema hapana, sitarudi. Bado rudia, kanisa lako linaomba. Hapana. Nataka kuambia hivi. Amen. Amen. Kama unaona utukufu wa Mungu, kama Mungu anakujalia kuona utukufu, kuona yale aliyoandalia Wakristo, kuona paradiso, hata kuona watakatifu wamoja, utasikia watu naruka. Haleluya. Ya haleluya. Siku moja niliona wazee wangu wa hapa Bukavu, wenye tulidumu pamoja na wao, na kumbe nikaona wanashuka, nikamuona jinsi walivyo, wanatakata sana, wazuri sana, wanatamanika sana. Wakasema maneno machache na wakatoweka. Ya. Nikasikia huzuni. Nikasikia huzuni. Wengine wanakuwa katika mavazi meupe, wanakuwa katika raha ya milele. Lakini basi tuseme nini? Mungu angala naona tupigane na hii vita, lakini baadaye na sisi tutaingia. Tutaingia. Yo, haleluya. Usiwe na shaka wala usiwe na woga, kwa maana Mungu anayekuokoa anakuwezesha. Bwana asifiwe sana. Amekupa Roho Mtakatifu ili akuongoze mwa ulimwengu wa giza nene. Atakulinda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama tunasoma, nataka kusema nini? Nini nataka kuambia, omba tujae Roho Mtakatifu ili afungue macho yetu ya rohoni, tupate kuona yale Mungu ametuwekea, tupate kuona matendo makuu atendayo, tupate kuona uzuri wake na utakatifu wake, tupate kuona ukuu wake wa ajabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kuona hii neema ya wokovu kama habakufungue macho. Wengine mule mbarabara wanasema nini? Bado hapo biko hangaika nani? Kila siku wewe na wao wenyewe wanatafuta. Tangu siku gani, tangu wakati gani mnasema Yesu atarudi, Yesu atarudi? Mbona hatuyamuona? Usifuate, ni kipofu. Aone. Lakini watu wa kiroho, watu wa Mungu, wao katika mioyo yao wanaona saa moja Yesu yu karibu. Saa ingine wanaona anakuja. Haleluya. Si mbali na wao. Tunahitaji Roho Mtakatifu atujaze. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwandishi wa Timotheo anasema nini? Hata ninapatikana na madhara haya, shida hizi, sione kitu, sifadhaike, kwa maana najua, namjua yeye niliyemwamini. Bwana asifiwe sana. Na huyu anasema Paulo katika Efeso na hata katika Timotheo anasema yeye huyu Yesu Mungu wetu anatuwekea muhuri, tunapewa alama Kusema sisi ni wana wa Mungu. Bwana sasa. Na alama hiyo ni nani? Ni Roho Mtakatifu anayewekwa ndani yetu. Ni alama. Bwana sasa. Tena anasema ni arabuni, ni avase. Kama utanunua shamba, wanaweza kuomba avasi, unaitoa. Ng'ombe avase, hata nyumba tutakupatia avase ya dola 5,000. Hizo zingine tutazileta. Mwenye nyumba anajua nyumba yangu tayari wanainunua. Na mwenye ananunua nyumba anajua kama hiyo nyumba nitainunua, inakuwa yangu, nitamalizia deni. Na wanakuwa na hakika. Na Wakristo Roho Mtakatifu wanaopewa ndani yao ni avase ya mambo ya mbingu. Ya mbingu hatuyaionja, hatuyaifikia kabisa. Lakini Roho Mtakatifu anatuambia, Roho wa Mungu anatuhakikishia kama sisi mbingu ni yetu. Haleluya. Mbingu ni mji wetu. Mbingu ni makao yetu. Mbingu tutaingia. Na mtu akiuliza sababu gani unajua hili? Kwa sababu ya Roho aliyeweka ndani yetu. Ameniwekea alama ya kusema mimi ni wa Mungu, ni wa mbingu sasa. Na ndani ya mbingu nitakaa, nitaishi. Oh, haleluya. Ya Bwana asifiwe sana. Yesu alisema mimi na Baba yangu tutakuja na kukaa ndani yako. Ni kusema Roho Mtakatifu ndani yetu ni alama ya kama sisi ni wa mbingu. Dunia si yetu, sisi ni wageni, wasafiri. Lakini sasa mahali petu ni mbingu. Na Yesu anasema na waombea hawa si wa ulimwengu tena. Bwana asifiwe sana. Si wa ulimwengu, walinde na yule mwovu. Kwa maana wao si wa ulimwengu. Tunatembea na tunakula, tunapondea ulimwengu. Maana sisi si wa ulimwengu. Bwana, upate usipopata, wewe si wa ulimwengu. Haleluya. Uko msafiri na uko mgeni, na siku moja utaingia mbingu. Tena hiyo siku moja si mbali, ni karibu. Ah, haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumepewa Roho wa Mungu ili tujue, nilisema Mungu, tumjue Yesu Bwana. Lakini pamoja na hayo kuna neno lingine. Tumepewa Mungu, Roho wa Mungu ili atufunulie yale yaliyo ndani ya Yesu. Droit zetu, haki yetu ndani ya Yesu. Tuna droit. Sawa vile ninaposema. Tuna droit ndani ya Yesu, tutabatizwa na Roho. Tutajazwa na Roho. Kujazwa na Roho haiko favor, hapana. Haiko bahati, hapana. Ni haki yako wewe kubatizwa na Roho. Ni droit yako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nini wana? Pale tulisoma Timotheo nasema hatukupewa roho ya ulimwengu, bali tumepewa roho atokaye kwa Baba, aliaye Aba, yaani Baba. Bwana asifiwe sana. Yo, haleluya. Tumepewa roho wa Mungu anayekuwa ndani yetu. Nini nataka kuambia? Nataka kuambia tumekirimiwa. Tumekirimiwa kuwa na tabia ya uungu. Usishangae na wewe Roho wa Mungu kukubaliwa kae ndani yako. Esi kunaona unastahili haya? Vile uko unasema kwa lugha, unaona kama unastahili kusema kwa lugha. Vile unaomba na furaha tele, unaona kama unastahili kuwa nayo.
Vile unaombea mgonjwa, unasema kwa jina la Yesu, unaona pepo inatoka. Yesu kuna siri kuwa navyo. Vile unaomba kwa mahitaji yako, Mungu anaijibu. Yesu na siri kuwa na wewe. Wewe ni mchafu sana, lakini kwa neema ya Mungu unapata neema juu ya neema. Ya haleluya. Ndio ile Kiswahili za umekirimiwa. Unapewa neema juu ya neema ili ukuwe na tabia ya kimungu. Uwe na tabia ya uungu. Roho anayekuwa ndani yako anakuwezesha kuwa na tabia ya uungu. Ndio maana unaamuru kwa jina la Yesu, unaona kitu kinatendeka. Ya haleluya. Unaamuru kwa jina la Yesu, hama pepo, unaona inakimbia. Unaamuru kwa jina la Yesu, Bwana nijibu. Ona majira ni mabaya, Bwana funga jua, funga mvua, unaona mvua inafungwa. Nini nafanya hivyo? Unapewa neema juu ya neema kuwa na tabia ya uungu. Na nini na kufanya vile? Ni Roho wa Mungu aliye ndani yako. Kupitia Yesu Kristo, Mungu anakupa huyu Roho awe wako. Ya haleluya. Shetani anaweza kwa kutikisa. Anasema hiyo haiko roho ya Mungu. Mwambie toka shetani. Hama. Anaweza kukuletea hapa. Huyo haiko roho wa Mungu. Mwambie shetani hama. Nimepata Roho Mtakatifu kwa njia ya msalaba. Katika Yesu Kristo ninapokea. Maana mimi ni wa Mungu na Roho wa Mungu ndiye aliye ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Jisikie furaha ya neema uliyoipata. Mwambie Mungu, nifunulie nipate kujua mimi ni nani. Nipate kujua mimi ni wako. Nipate kujua unanirehemu. Nipate kujua baraka umeniandalia katika Yesu. Ya haleluya. Ya haleluya. Niliwaambia siku nyingine jinsi mhubiri mmoja alienda kutaka kuombea watu wagonjwa. Shetani akachomoka pembeni yake. Akamwambia, unataka kwenda kuombea wagonjwa? Asema ndio. Asema ya. Hawaombe yake wagonjwa kama uombe na kufunga. Mbona wewe hukuomba na ukufunga? Unaenda kuombea wagonjwa hai. Na inasema ya kama utaomba na kufunga ndio utafukuza pepo. Yule mhubiri Roho Mtakatifu aliye ndani yake akasema, mimi sikufunga na sikuomba, lakini Yesu aliomba na kufunga. Bwana asifiwe sana. Maana yake Yesu anakupatia haki iliyo ndani yake. Haya yote tunayofanya kwa sababu Yesu ametupa droit yake, anatuvalisha hayo. Kwa damu yake anatusafisha, kwa damu yake anatutakasa kabisa, kwa damu yake tunahesabiwa haki, kwa damu yake tuko wana wa Mungu, kwa haki yake tunapewa roho wake. Ya haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wana wa Mungu, msiwe na shaka ya wokovu. Usiwe na shaka ya wokovu wako. Kama uliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kama haufiche dhambi, kama moyo ni mweupe, wewe ni mwana wa Mungu, unakubaliwa na Mungu. Na yote msemayo au mtendayo, muitende katika jina la Yesu, na atapata kukubaliwa mbele za Mungu wetu. Oh, haleluya. Ya haleluya. Si mnaona Biblia inatuambia kujua Yesu sio elimu.
au werevu au njanja. Kujua Yesu ni ufunuo. Ni ufunuo. Ya haleluya. Yesu akaambia yule Nikodemo, wewe ni mwalimu wa Israeli na ujue haya ninayoyasema, haujua haya. Na akamwambia kama alivyosema, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Mtu asizaliwe mara ya pili hataona ufalme wa mbinguni. Sisi tunawaambia kile tujuacho na tunachofahamu. Bwana asifiwe. Tunawaambia, Yesu anasema na Farisayo mwalimu mkuu, tunawaambia kile tujuacho na tunachofahamu. Ikiwa muelewe mambo ya dunia, ninawafundisha hayo au ninawaambia, mutaelewaje mambo ya mbinguni? Mutaelewa mpaka yeye aliyetoka mbinguni akashuka akafika ulimwenguni. Huyu ni Yesu yuko anasema. Yeye tu ndio anatufunulia na Roho wake Mtakatifu. Yaani ndani yetu tuna Roho wa Kristo. Tuna Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo anayefunua, maana yeye ndiye atokaye mbinguni na ndiye anayetufunulia mambo ya mbingu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa mwili ni wa mwili. Paulo anasema mtu wa mwili hawezi kuyajua haya, kwake hayatambulikane, haelewe kitu, kwake ni mizaa, ni puuzi. Bali watu wa rohoni, haleluya, wanayajua haya mambo ya rohoni. Nini nataka kuambia Mkristo aliyesamehewa dhambi, jikaze, fanya bidii, upokee Roho Mtakatifu. Kama vile uliokoka ukaokoka ukasamehewa dhambi, Yesu akawa Bwana na Mwokozi wako, ukazaliwa mara ya pili katika Roho. Ulizaliwa mara ya pili, wewe ni mwana wa Mungu. Kile kinahitajika kwako, ujazwe Roho. Roho akujilie apate kukujulisha sekre zilizo ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hapa ulimwenguni kuna madini, madini ya Kikristo iko, lakini inakosa ufunuo wa kujua Yesu ni nani na matendo yake na ishara zake. Wanasoma kama historia tu, wanaangalia maandiko saa mwenyewe anaangalia mkio. Paulo anasema, na anapotoka hajui tena sura yake ilikuwa. Bali wanaokoka na kubatizwa na Roho na kujazwa na Roho, Roho wa Mungu aliye ndani yao anawapa uhakika wa wokovu wao. Bwana asifiwe sana. Anawapa chapa Yesu kuwa ndani yao na wao kuwa ndani ya Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu anapokujilia utajua sana kile ambacho Mungu alifanya kwako. Si hayo tu. Unajua kitu kingine, vile unavyomjua Yesu sana, unavyomjua Mungu sana, ndivyo utakavyompenda sana. Utampenda sana. Na nani atakufanyia hayo? Ni Roho wa Mungu. Ndio atakufunulia Yesu, kama tulivyoona tulisoma katika Efeso. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape Roho wake, Roho Mtakatifu, apate Aliwafunulia Yesu Kristo ni nani. Na wakati Roho ndani yako kunakuwa mambo makubwa. Mwandishi wa Efeso mwa ile sura tulisoma, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Jazwa Roho, jazwa Roho, jazwa Roho, jazwa Roho. Haleluya! Bali mjazwe Roho. Neno lile ninaibariki sana. Msilewe kwa mvinyo. Kuna Wakristo wengi, Wakristo wapagani, yawezekana wa madhehebu, wanaosema si dhambi. Hapana, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Jitakie kujazwa Roho, jitakie kujazwa Roho, jitakie kujazwa Roho. Ya haleluya! Mwambie Bwana nijaze Roho. Kwa maana wakati unapojaa Roho, mbingu haitakuwa mbali na wewe. Haleluya. Ya haleluya. Maana unapojaa Roho Mungu, Roho wa Mungu atafanya akili yako, ufahamu wako, yaliyo ndani yako, ataipatia neema ya utamu wa ulimwengu wa kiroho. Ataionyesha kwa njia hutaelewa. Atakuketisha pamoja na Kristo kwenye haujue. Ya haleluya. Mwambie Bwana unijaze Roho. Si munaona ule mtumishi wa nabii Elisha, Biblia inasema alitoka nje akaona majeshi kwa upande wa mwili, akalia, Bwana wangu, tunaangamia, tunaangamia, sie tunakufa. Akakuja kwa bwana wake akampasha aliyoyaona. Bwana wake akamwambia, sikia, tulio nao wanaotuzunguka ni wengi sana kuliko hao. Akaomba, E Mungu, mfungue macho, umfungue macho. Mungu akasikia ombi la Elisha, akamfungua macho. Alipoona, akaona jeshi la ulimwengu wa kiroho, jeshi kubwa, watu wengi, au jeshi kubwa, askari wengi wanaokuwa na silaha za ajabu za moto. Mungu akufungue macho. Mungu akufungue macho. Mungu akufungue macho. Mungu akufungue macho upate kuona yaliyo katika ulimwengu wa kiroho. Hata hapa kama Mungu anakufungua macho hapa, utaona jeshi la malaika wanaketi hapa. Wamoja wako katikati yetu, wengine wako hapa anga, wengine wako juu kule ya kanisa, wengine wanazunguka hewa yote. Lile neno kila mara tunasema barozi biko hapa. Mwenyewe anakuwa ukaa ukiti, anaona mama mmoja wa sura ya sawa sawa dhaifu ya uzee, huyu ni mchawi. Nataka pale kwenye unakaa na yeye. Yule mlozi mwenye iko kama ni mlozi, iko mbali na wewe. Jeshi la malaika liko karibu na wewe kuliko yeye. Bwana asifiwe sana. Usiogope. Wenyewe wanakuzunguka, wenyewe wanatembea na wewe ni wengi na wana silaha nzito nzito. Usiogope, usiogope. Haleluya. Ya haleluya. Nini nataka kuambia? Neno nataka kuambia, ujazwe Roho ili upate kumjua Yesu vyema. Ujue kazi ya Yesu kwako na yale anayokutendea hata mwako mnyumba.
Yale anayokufanyia kwenye uko. Mwambie Bwana, nipe roho ya hekima, nipe roho ya maarifa, nipe roho ya ufunuo, nipate kujua droit yangu, nipate kujua kile ulitenda kwangu. Tuinamishe vichwa vyetu, tuiname mbele za Mungu, tuiname.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.